Promoters makauzu wengi wanabania mchongo.
Hey.
Bendi zimekufa, twendi mazera na bango. Back in the day Coast ilikuwa huwezi sema chochote na bango. But promoter makauzu yaani ni mafala, unajua? Not all, but wale few wanabania mchongo. Wewe unamleta msanii fulani hiyo street, wakati hiyo street wote wanajua mtu fulani. Tafute huyo mtu fulani ndo itajaa.
Mtu wa hiyo set huyo. Yeah.
Lakini ukiwa unamwacha unapeleka huyu mtu mwingine, hawa watu wake wataanza kumfuata huyu, yeye pia atampotezea. So promoter makauzu wengi wanabania mchongo. Bendi zimekufa, twendi mazera na bango. Shona, yani bendi zimekufa siku hizi. Sijui Safari Sound, sijui nani zimekufa.
Yeah.
Mzee Ngala yuko hapa wa legendary.
Yeah.
Lakini hata juzi naongea naye ananiambia anadai music copyright sijui pesa ngapi.
Da.
Yeye ameanza kuimba toka Moi ni kijana sijui.
Mzee Ngala.
Mtu ana 85 years sasa na bado anadai music copyright.
Mzee Ngala.
Sasa sisi ambao tuko ma 30s na ma 40,
Da, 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 da.
lipa audio na video na usisahau kulipa hongo. Kuna tetesi dada hajasahau kupinda mgongo. Yaani lipa audio na video, alafu pia bado kuna hongo. Siishe tu audio na video tu, mbona paka hongo? Sasa hizi pesa tunazipata wapi? Nataka tucheze ndo tupate shows, ndo tupate, unajua watu wajue.
Yeah.
Sasa lipa audio na video na usahau kulipa hongo. Yaani katika bajeti yako huwa paka utasikia vipi?
Yeah, strategy, marketing.
Bab, I got my 50,000 here, I need to give some presenters so that they can play my shit.
Yeah.
Sasa swali ni tunamlipia nini? Na yeye pia ana content. Basi sisi pia watulipe wanacheza content zetu. Tunaweza change hivyo tu. Because wakosa kucheza sisi tutacheza nani? Umeona? Hii ndio kibaya.
So who will pay? Yeah.
Music copyright wanaenda mitaani, wanashika masaiba, wanacheza Kenya, wana ban CD za Kenya, alafu mnasema wataka wawalipe. Lakini hata wakiwapatia hiyo, mkiwapatia license, pesa zitufikii sisi.
Pesa inaenda wapi? Yeah.
Alafu kibaya zaidi mnakataa hivyo, wale wale jamaa wanatoka na pirates ngoma za Tanzania zinaingia mitaani, zinatufunika sisi.
Na zinafunika.
So basi ya nini waache watucheze hizo, watu pirates tu.
Yeah. Tulipwe kivyetu huko. I get it. Get it.
Sasa nikasema lipa audio na video na usahau kulipa hongo.
Bongo.
Kuna tetesi dada hajasahau kupinda mgongo. Yaani bado kuna tetesi kwamba bado kuna mademu waimbaji wa kike bado mapresenter wanawamanga ili mradi wawacheze, ndo madada hawajasahau kupinda mgongo.
Pinda mgongo.
Unaona? Yani bado kuna maisha yao tu. Si mcheze art kama art, acha paka upewe kitu.
Yeah. True.
Mwanangu talanta tu au fiki aliko Akothee. Ukiona dada ni star, jua nyuma na PDG. What I meant, mwanangu if it's just talanta tu, if it's only talent, hauwezi kuwa Akothee.
Yeah. Talent.
Kwa nini nimemtaja? Si ati kwamba napenda kumtaja Akothee kila wakati. No. Inspiration na saa zingine unabidi utaje mtu ambaye watu wana relate na yeye sana. That's hip hop actually. So nikasema mwanangu namwambia mtoto wangu ama any young kid, mwanangu talanta tu.
Advice.
Just music alone, just talent.
Talent.
You never be Akothee. Why? You need to know the music space, you need to know the strategy space, not just music. So mwanangu talanta tu au fiki alikuwa Akothee. Ukiona dada ni star, jua nyuma na PDG. If you see a lady who is a star, chunguza sana. Behind her huwa na PDG. Iko mara mbili manake. PDG kumaanisha sponsor wa kazi tu na sponsor wa kufanya kazi. Umeona? So PDG ni mtu mwenye mapesa.
Nakupata. Yeah.
Ama pia mtu wa pesa tu anamsupport tu.
Yeah.
Because hawezi kujisupport mwenyewe. Why? Because tumekuwa na dhana hii mwanamke ni mnyonge nini. So lazima asapotiwe na this us brothers tunafaa tusupport madada kwa music zao.
True. True.
Yeah, lakini back in the days mtu anataka anaomba collab, nadhani ana jamaa anataka kupiga vitu, unajua? Yaani ilikuwa hivyo hivyo tu. Mtu anataka show mpaka akimaliza show apigwe vitu.
Kali.
That's not good. Acha talanta ijitangaze yenyewe, sio mwili wake ama catwalk na vitu vingine.
Kali. Kali sana.
Yeah. Nikibana pua mtanipokea wanangu?
Eh.
Yaani nikianza kuimba, mtani, will you accept me?
Mm. Okay.
Watu wanasema sawa.
Yeah. Yeah.
Alafu unasema hivi nirudi kwa babu ama ni sign nimkosee Mungu wangu ama ni mwache wife niende kwa mtu mwingine?
Mm. Mm. Sell your soul. Mm.
What do you want so that I can be that artist?
Yeah.
Umeona?
Wacha niachie hiyo ngoma impigie hapo. Ila verse ya tatu. Nataka wasikize verse ya tatu ndawekea hapa kwa sababu kuna story nataka kurelate nayo tu hapa katikati tukimalizia, eh. Sawa. Hii verse ya tatu muisikize hapa tukimalizia hii story. Nimesikia story yako sana hii wiki yote kwa interview, eh. And mimi nimekuwa nikipiga research sana ya hip hop. I understand how hip hop ilianza, kina Afrika Bambaataa, kina Kool Herc. But kuna hii group ya watu waitwa 5 percenters.
Ah, the nation of earth and gods, sio?
Tell me about 5 percenters. Yes. Gods of the earth. 5 percenters.
Yeah, the gods of the earth na
Sijui kama watu wanajua kuhusu 5 percenters.
sidhani. Actually, it's a big, big knowledge ambao.
Nataka uchambue kidogo. Mi naona kama wewe una exist kwa hiyo 5% with the way you carry yourself na kila kitu.
So let's take them back. Let's take them back.
Yeah.
Why it's called the 5%? So tuende.
Yeah, twende.
Why it's called the 5% nation ama the 5% percentage ama the gods of earth, sio?
Percenters, yeah. Up, yeah.
Ni the 5% ilikuja kutokana na kwamba kwanza ilikuwa established in 1964, unaona, na Clarence X 13X nadhani, kitu kama hicho, kama sijakosea.
Yeah. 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 Yeah.
Jamaa ametoka Harlem. Huyu mshikaji alikuwa na pursue dreams vitu tofauti kabisa na vile watu wanavyofikiria. The 5% alikuwa anachokimaanisha yeye ama kukielewa yeye na the people surrounding him ni kwamba the 5% ni wale the few ambao wanajua the truth na wako willingly to stand for the truth.
Yeah. Round him.
Alafu the 85% ni wale watu ambao, yani actually sana sana tuweke kwa maelite ambao wako njia kama vipi, njia kama wanajua lakini wako ignorant, ama pia hawajui na hawataki kujua na wamedanganywa kujua, yeah.
Na wamedanganywa na pia they don't care about kujua 85%, which is the kawaida mwananchi si waganao hapa.
Ambao pia government inaingia hapo,
Hatujui, tunakontroliwa na TV, tunakontroliwa na politics, tunakontroliwa na kila kitu.
politics, government and all that. Hiyo ndo 85%.
85%. Yeah.
Ushaona? Alafu kuna 10% fulani huwa inaingia ingia hapo, ni wale ambao wanajua lakini wana fight njia zozote ili mradi ukweli usifike. So ndio maana ikazaliwa the 5% ambao pia the movement ambayo ilikuwa inafanyika, it's so Islamic, but huwa nikisema Islamic siweke sana kidini, iko so into Islamic but black Islamic ambayo iko so into hip hop really in reality.
Percenters, yeah.
Ushaona? Na kitu ambacho walikuwa wanapigania sana ama kuitoa nje pale ilikuwa ni the knowledge of being wise, the knowledge of being in a peace zone, unaona, the knowledge of the unity, ile knowledge ya unity, unaona, alafu the knowledge of having fun in a peaceful mood, unaona. Alafu vile vile pia kulikuwa na hiyo kitu wanaita just respecting anyone equally. Ushaona? That is the 5% nation.
Yeah. Na wana believe heritage ya binadamu ilianzia wapi?
Wanacho believe ni heritage ya binadamu ilianzia Africa.
Afrika.
Wanaamini kwamba Africa is the house of the world, mathematics and yes, technology ilianza Africa, mathematics ilianza Africa, mambo na numbers ilianza Africa, cause 9, let's go back, 9 Africa, unajua vile Afrika inategezwa iko vile Afrika iko hivi,
Technology, mathematics, kila kitu. Afrika. Yeah. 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 To the number 9. Yeah. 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 Ile map yetu ile.
hii ni 9, iangalie vizuri, ni 9 sawa sawa na ile sikio la ndovu ama tembo, elephant, ni 9 ile.
Yeah. Yeah. Yeah.
So 9 ni ile vile Afrika iko. 9 ni sikio pia, hii sikio ni 9 ambao it's listen, you have to listen much than to talk much. Shaona? 9 tunaregea kwamba inaregea tena hapo kwamba unaishi kwa mamako tumboni miezi 9. Sijui umeelewa vizuri? Miezi 9 unaanza kubalee in real sense. Ukiwa healthy back in the days Africa tunakula maherbs nini vegetables na vitu kama hivyo, hatujaanza hizi mambo ya marekoreko na unajua hatuchomee picha mtu, but hatujaanza hizi vitu vya kuchanganya magonjwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa 9 mtu anaolewa, anazaa, anashika mimba. Back in the days, I'm talking about back, back in the days.
Yeah.
9 ni 3 times 3 ambao anamaanisha baba, mama na mtoto. So wewe pia utatengeza baba, mama na mtoto, na mtoto wako atatengeza baba, mama na mtoto.
Yes.
9 pia inamaanisha 3 ambao ni kile kinga tatu. Huwezi pika without that 9, that 3 actually. So 3 ya 1 2 3 ni kuweka kitu, stability of the family. So umeelewa? So 9 ina wanakwambia ina knowledge kubwa sana.
Like that.
Ndio maana kenda imekuja hapo. Pia kuna Mijikenda, Gikuyu, kuna wengine anasema pia watu wengine kwenye history wanakwambia kwamba sayari zenyewe ni ngapi? Planets ziko ngapi?
Nine planets.
Hizo story. Yani 9 iko ina vary vitu vingi sana. Ziko 9 kabisa.
Lakini wameanza kupata zingine, kuna zingine wameanza kudiscover.
Wana discover, we don't care na hapo.
Yeah.
Sisi tunajua kwamba tuko hapa, we are proud of that.
Zile hapo ndio zile tunaelewa.
That's all.
Like that.
So hawa jamaa walikuwa wanataka hiyo. So Africa iko na hiyo knowledge.
Yeah.
Shona. Africa iko na hiyo heritage. Africa, the black soil, the blackinism yetu ina vitu vingi ambavyo watu walikuwa vijue. Wanaamini kwamba God, sio vile tunaamini God iko kwenye sky. Kwa sababu Kiislamu ama kidini ya Kiislamu tunaamini Mungu yuko sehemu fulani tofauti, sio? So si ile sky, kwa sababu hata ukiangalia sky, watu tumepanda ndege mara ngapi?
Juu. Heaven. Yeah.
Mbona nikiangalia hivi naona mawingu tu. Sijaenda hata watu wa Maroki tu wanaenda sehemu lakini hakuna Mungu. Mungu yuko kila pahali. Lakini hawa sasa wakaweka kwamba Mungu yuko, ukimwangalia Mwafrika, ukimwangalia binadamu na utu wake na uzuri wake, ameuvaa Mungu wake ndani yake. So walikuwa na hiyo pia, walikuwa na believe hiyo, na pia walikuwa na believe kuhusu Allah pia. Sijui umeelewa vizuri?
Yeah.
Allah ambao Allah pia ni Mungu, jina ya Kiarabu. Unaona? So hip hop pia ina hiyo origin.
Man. Yeah.
Ni sawa sana hip hop pia real in reality, hip is to know, hop is the movement, ambao ni kina DJ Kool Herc ambao alitoka zake Jamaica kuja South Bronx, ambao kuja South Bronx anakuja anaweza ku b-boy, anaweza kufanya MC, anaweza kuwa DJ, anaweza kufanya graffiti, ana knowledge hiyo. Unajua hiyo kuweza kufanya hizi five element at the same time, ndo anatokea pia yeye anafanya nini, anakuwa the first founder wa hip hop, ambayo hiyo ni 1893.
Yeah. Yeah.
Lakini haimaanishi kwamba hip hop alikuwa iko. Hip hop kinachosimamiwa ni wanaongelea sana kuhusu Afrika, ambao anatokea Bamba Cha pia bado, ambao Bamba Cha pia anaongelea kuhusu hip hop, kuhusu ni kilio cha Mwafrika kwenye nchi za Ulaya, ambao wale wa Black Americans ama the Africans Americans wanaimba sana kuhusu Africa, sijui kuhusu struggles nini.
Yeah. Yeah.
Hip hop ilikuwa ni ina hiyo. Ukifuata Afrika Bambaataa, tukiacha na Kool Herc, wanakwambia graffiti ilianza walipokuwa wanachora maps zao kwenye macaves, walipokuwa wanachukuliwa kama watumwa, ili kuamini watakuwa ni Makunta Kinte, watajua njia baadaye akishafika Amerika watatrace warudi, lakini haikuwezekana.
Watarudi, come back, yeah. Yeah.
So graffiti ilianza kwenye caves. Hizo mabebop walikuwa wanafanya hivyo kujiplease, ili mradi waweze yani it's like motisha ya sound zao, na hiyo sound zilitoka katika zile hard work za kazi zao walipokuwa wanafanya hizo yeah.
Motisha. Yeah.
Ndio maana kuna Africa inspired hip hop ambayo ina sound za Kiafrika. Ndio maana nadhani sasa hata watu wa Ulaya wana sample nyimbo za Kiafrika sana. RIP kwa Ogada ambaye hata Kanye West amesample nyimbo yake, movie ya Hollywood, movie ya Kihindi, na jamaa hawako compensated.
Yeah. Noma. Man, man.
Hiyo ni mbaya sana.
Bro, thank you so much.
Yeah.
Yani imekuwa an honor to host you on RNN, mzee.
Ah, peace man.
It's been a long time coming. Nikwambia any history, this will go down yani in Kenyan history. Hii tumetengeza history yetu.
Yeah.
Kuna knowledge tumepass.
Kabisa. Yeah.
Zile mastori ulikuwa ukiniambia manzee, wazee wa kaya wamepatia hiyo respect. Si tumetengeza yetu kwa watoto wetu.
Yeah.
So hii knowledge tumeweza kuipass.
Kabisa man.
Shukran sana mtu wangu.
Kabisa man. Peace man. Peace.
So tukifunga hii story, nataka tu angalie kamera yako, uongeleshe watu wako, wapatie any message utawapatia na freestyle ukifunga.
Blessing. Yeah. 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 Kabisa kabisa. Watu watafutie beat nyingine hapa.
Sawa, that was RNN manzee. Umekuwa na Kaa la Moto noma sana yani mtu wangu. This is why we do this. Priceless knowledge. Asante for tuning in. Make sure comment hapo chini tafadhali, share hii link, subscribe, tumia watu wako, tumia mbogi yote. Yani hii ni noma, mbogi yote ijue tulikuwa na Kaa la Moto kwa RNN mtu wangu.
Mbogi yote.
Sawa? Sawa, sawa.
Yeah. Hii ni moja kati ya verse ambazo wanazipenda, zina ukweli ndani sana. Ma off off the dome na off off the dome, off off home, kipata demu mzuri no condom, off off. Yeah, sikia.
Mitaa anaotokea Chali kumejaa majangili, watoto wadogo ndo wananata ile kikafiri, chebechebe shikazuna mwili kachiri, chafu wanavuma jinsi wanavyomtuna Mswahili, mabifi ya kila siku sijui nini asili, watu wakishamoka madawa zinaruka akili, polisi wamegairi, serikali kuna kasiri, hata ukiwakamata kesho kutwa nje ya bangili. Naongelea watoto wakishua kwa matajiri, wakishaharibu nasikia kesho amesafiri, wengi wanamiliki mandumba nyinga makasiri, pwani kuna ndumo tadhani tupo Mamisri, tofauti na Isili, madada zetu wadogo hawajisitiri, hawajifikiri, bado mwari la maninja meshabikiri. Pande hizi rumba kale watu fikiri, tunajitoa muhanga kialshabab na kiwitri. Lord is born. Ukiiba unasomewa ibadili, umeibadili huko, wanawake wanajibadili asili na mwili, amfurahisha naye wasili, na ukijua Kiswahili unaona gaa sehemu za siri, ukifata itikadi huku unauliwa kikatili. Wazee wa jihadi kina Budu walitabiri, nani kafiri, nani ni mzawa, nani msafiri, maskina na wawa kisa kagawa pawa tajiri. Kwa unafata acha man tu MC anajua navyospiti Mr. 2 kama niko nice vile na sijamoka bangi. MC wanasema hapa zaidi ya Peter Marangi kwa crown hii naovaa mi naono ni wengi wanasema kabisa hapa ni kaa tuoni tuko simple hivi na PhD kwa akili degree Kazania. Wengi wanasema ni class hii na ni fasi na B tuiachie nyumbani. MC wengi wakija huku tunawaona visirani hawatupati mwani na tuko soba. Mwanangu ukija hapa tunapiga viroba. Sikia nikija RNA, yani naongelea rhyme na nonini, yani sikujua kabisa naongelea kuhusu nini, ila niliamini kabisa nitafanya zaidi ya noni, na sasa niko hapa. Hii ni ordinary, nope, ni extraordinary, kitu ambacho huwezi kipata kabisa, labda kwa Mbogi na Genge. MCs wanajua tukispit hapa tuongee na diki za kisenge, flow mbali kama hii ni jabari kama D. MC wanajua navyo rap Kiswahili karapa za D tafsiri hii keisha kafanya mambo nikifanya hapa, fanya mabango, fanya michongo, hakuna mabongo, chemsha bongo, mizalendo bap. Na sasa naukilisha upendo UKOOFLNI, na niko hapa na mwanangu fulani legendary ambaye anatokea Genge Calif, alafu peace kwa kina Juli. Ma MC wanajua nikifanya na rap vizuri na kaza msuli, kiburi nilikiacha nyumbani, hakuna tena vitu vya kufani hapa, tunabuni, tuko tu tumetulia masebuleni, tumekunywa maji atavuta mambo zabuni. Wengi wanakataa kuamini hizi ni vitu ambavyo vinaitwa majini. Ni sana Mike imepatana na mimi, ama sawa na nyota ndogo amepatana na Nonini, nabidi nibebe industry hivi. Ma MC wanasema hii ni ukweli ambao hawaonyeshi kwa TV, yani ni kweli kabisa, tuna ngoma sio HIV na tuko positive man, na tujapima ngoma. Ma MC wanajua wakipata sisi wanabaki na homa, alafu sisi wanatudiscuss sana. Si tunalala tunakoroma, tuna muda nao kwa kuwa tuko tumewachana nao, tunapiga bao kama punchline kibao za mazaa anga zao, na sasa tuko miaga ngwao. Kaa la moto kiumbe MC anayekunywa maji hatumii pombe, mademu akija kitaa vunja kikombe, sio zile za nshikeshike kidogo ni kutombe, lakini fresh hakuna story kama hizo chafu. MC najua hapa ni kina mababu chafu, yani ni rap tu free kwenye kichwa mentally. MC najua ni picha kwenye entally remedy, hapa kuna comedy ereko mondi, hatukanyagi ma MC tunaleta udamondi, hawatupati kabisa, tuko soba na sio soba kimongi. Peace man, amani man.